Zinatokana na hiyo Miss Tanzania 2023 2024, na umeona kuna vurugu nyingi sana hapo nje kwenye barabara na vitu kama hivyo, lakini yote hii nataka tuwaeleze Watanzania kwamba huu ni mwanzo tu. Narudia tena hilo neno kwa sababu nasisitiza sana hilo neno Manfere, kwamba huu ni mwanzo, na nataka niwahakikishie Watanzania kwamba jambo hili hakikisha kwamba hukosi kuangalia ST Bongo. Na huo anayekuja sasa hivi, sasa walikuja hapo wapambe wake wa mwanzo. Oh yes, oh yes. Sasa hivi wamerejea sasa kwa ajili ya kumleta misi wao. Kwa hiyo Mtanzania afahamu kabisa kwamba anayekuja sasa hivi ndio yule wa jiji hili la Dar es Salaam.
La Dar es Salaam.
Nitaka nikupe hilo. Hilo unalo tu.
Okay. Bwana, najua nilikuwa naongea sana, nasikia sauti, nimekuja kutaarifiwa vizuri kabisa. Na ninaambiwa warembo wa Miss Dar Zone wamefika. Nikuambie tu ni watano in total na wamefika vizuri kabisa. Nyie. We! Hatari. Aya. Mambo yanayoendelea hapa leo ni moto moto. Hii ni Miss Tanzania 2023. Nalikuja kuambia kabisa hao Dar Zone wamefika bwana. We, warembo wa Dar hao, warembo wa Dar es Salaam wamefika vilivyo kabisa kwenye headquarters za Quantum Infinity. Wamekuja vizuri kabisa kuja kutuonesha matashtiti yao. We, mambo ni hatari vizuri kabisa bwana. Hii ndiyo kanda ya Dar es Salaam, wenye jiji lao hawa. Walisema bwana, lazima tuwaonyeshe wenye jiji wako wapi, na hawa wamewasili siku ya leo. Na kama unavyoona wapambe wamerudi bwana na kuwaleta warembo, na anasogea muandaaji. Jamani, jamani. Dada Linda. Igwe. Mambo vipi Linda?
Poa.
Huyu ndio mwandaaji mdada mrembo kabisa wa mashindano ya Miss Dar Zone, kanda ya Dar es Salaam, wenye jiji lao. Linda, nikuite mara tatu. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Hebu najua nimekutambulisha, watu washakufahamu. Na makelele hayo yanaendelea, najua ni kazi yako. Hebu tuambie huu tofauti ambao ulianza nao kutokea kwenye mashindano yako mpaka hivi leo unavyoleta warembo. Imekuwaje Linda? Mbona sijai kuona?
Kwa majina naitwa Linda Samson, ni muandaaji wa mashindano ya Miss Dar es Salaam Zone. Sisi kama waandaaji tangu mwanzo tuliwahi kusema kwamba Miss Dar es Salaam it will be more of enjoyment than competition. Na hicho ndio kitu ambacho tunazidi kukimaintain mpaka sasa hivi. Na utofauti umekuja kwamba kwa sababu nia yetu, lengo letu kuu ni kurudisha tasnia ya urembo ifike ile sehemu ambayo tunaitaka. Yaani mtu akipita sehemu kwamba ni Miss, kweli kila mtu appreciate. That's what we want, na ndio maana tunafanya vyote hivi.
Naona kwa mbali warembo wako wamevaa, wamependeza. Hatujaona hizi taste siku nyingi. Hebu tupe hii theme ni theme ya aina gani mmekuja nayo? Lakini pia naona magari ni mengi, lakini wana matashtiti. Unajua nimezoea kuona hizi vitu kwenye race peke yake, lakini the whole idea umeileta leo kwenye urembo. Tupe theme alafu utatuambia kuhusu magari.
Okay, theme ya dressing code za warembo, it's all about different taste of fashion. Tunataka kuonyesha kwamba ndani ya urembo tunaweza tukawa tuna taste of fashion nyingine tofauti na ambayo tumeshaizoea, magauni, jumpsuit. Kwa hiyo tutamani kwamba kuwepo kuna something new, ndio maana tukaja na kitu kama hicho ambacho amekivaa leo ambayo ni denim. Lakini pia tukija kwenye swala la wote hawa kwa nini wako hapa na nini, yote ni katika lengo la kukusanya mashabiki sehemu zote, katika pande zote, tasnia zote ziweze kurudi kwenye kushabikia urembo. Na ndio maana hapa tunaona watu wa race, tunaona watu wa matarumbeta, tunaona watu yani wa aina tofauti tofauti. Yote hii ni kurudisha mashabiki ambao walikuwa wameshapotea kutoka maeneo tofauti tofauti. Yeah.
Linda, nikiangalia nikicalculate, wewe ni dada mdogo mdogo bwana. Sidhani kama umefikisha miaka mingi hivyo. Hebu tupe siri ya uandaaji wa shindano wa akili kubwa hiyo, yani ya kuwaza yote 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 yote. Ni wewe mwenyewe unakaa unasema bwana, nataka hivi na hivi liendelee. Siri yako ni nini kwenye maandalizi yote haya?
Siri yangu kubwa, pamoja na kwamba mimi ni kiongozi, but I have my team. Kwa hiyo nina timu ambayo iko very cooperative, lakini pia ni timu ambayo iko very creative. That's what I can appreciate from them. Wako very creative and cooperative, na ndio maana kinatokea kitu kama hiki.
Wow. Nipende kukupongeza sana, lakini hebu tuambie crown wataibeba?
Muhimu.
Asante sana na umependeza sana sana sana, lakini mimi nasubiri wa Bwana, niweze kuwaona. Karibu enjoy, lakini nashukuru pia kwa kigoma hiki. We, ni cha wapi hiki? Cha wapi?
Unataka ukitafute?
Asante sana Linda. Huyo ni mwandaaji wa kanda ya Dar es Salaam.